Well, thank you for making time. We begin with Laikipia Governor Ndiritu Muriithi and his Baringo counterpart Stanley Kiptis, who have called on the Senate to sober up and pass the controversial revenue allocation bill and end the stalemate. The duo say the standoff was uncalled for and hence challenged senators to consider the interest of Kenyans first, saying county administrations were suffering as a result of the stalemate that is yet to be solved as senators push and pull. Their calls come as the deadlock hit the revenue sharing formula debate to the counties after two factions in the Senate failed to agree on the membership of the technical committee.
Ningependa kuuliza senators, jameni, tunawategemea. Muangalie yale ambayo tunapitia kwa sasa. Imekuwa mangumu katika counties kufikia malengo yao ya kuhudumia wananchi, kwa sababu bila fedha hatutaendelea. Wamalize mambo hayo watakapofungua Jumanne.
Yaani kuna wakati mambo yanakuwa yamezidi, na huo wakati ni huu, kwa sababu sisi kama serikali za kaunti ambaye ndiye tunahusika sana na matibabu, ikiwa hela itakuwa ni tatizo, utaona kwamba tutakuwa na tatizo kubwa la kuhudumia hawa wa Kenya upande wa afya.